Bana, Kudra nyuma kamera ukiwa na Mchina OG. Kama unavyoona hapa tupo location. Na location ya leo shoot yetu ni yule yule Spy mkali ambaye amezoea kufanya vitu vizuri. Na tutakwenda kupiga naye story moja mbili tatu. Twende kumfahamu kwanza jinsi gani hao watu walivyomfuata na jinsi alivyobonga nao kwa kufanya ngoma ya brother. Vipi?
Poa poa.
Inakuwaje?
Fresh.
Hivi unajisikiaje kwanza kuwa shooter mkali hapa kwetu?
Ah, ni vizuri sana, nafurahi na enjoy ya.
Na ilikuwa kuwaje kwanza mpaka ukabonga na hao majamaa mpaka kuwa shoot ngoma yao ya leo?
Ah, nafikiri bosi wao alini DM akanifuata akanipa kazi, nikamwandalia budget, nikamtumia budget. Ya, na ndio kwa maana leo tuko location tunafanya kazi.
Ya, na jinsi ambavyo unavyoona kazi zako zinavyoenda sasa hivi zinaendaje kwanza?
Kazi ziko sawa, tunafanya kazi vizuri, tunamshukuru Mungu kila kitu kinaenda vizuri.
Hivi mtu akitaka kucompare na mtu mwingine tuseme kwako unajisikiaje kwanza?
Kufanyaje?
Kukucompare, yani kukulinganisha na mtu mwingine kwako sasa hivi.
Ah, anakuwa anakosea sana, ananikosea.
Anakuwa anakosea sana.
Ya.
Kwako unakuwa unapitia hali ngumu sana.
Sipitia hali ngumu kwa sababu sijaona ambaye anaweza kunifanyisha naye.
Labda unajikuta mtu anasema kwamba Spy vifaa kwa vifaa kingali chini sana. Kwako unaonaje?
Ah, unajua hizi kazi zinaomba akili bro, vifaa sio kitu. Unaweza ukapewa vifaa vikubwa lakini ukawa huna akili ya kufanya production, ukawa unafanya kazi ambazo ni mbovu. Kwa wale ambao wanajiona wana vifaa na wanafanya kazi ambazo ni za kawaida, ni yani ni kawaida tu, lakini mimi sijui ambaye yani sijui kama kuna mtu ambaye naweza nikajilinganisha naye katika mazingira yetu. Kwa mimi
Ila sasa hivi sasa kwa level yako ya kucreate vitu kwa sasa hivi unaona unaendelea kwenye level gani sasa hivi? Kucreate vitu yani kwenye kuunda vitu.
nafikiri kwa mwaka huu ukiangalia hit song nyingi ambazo zimetengenezwa na brand yetu Hawana Ndoto. Ni hit song nyingi. Kwa hiyo nafikiri sisi ni bora kuliko wote.
Labda watu wategemee kitu gani kupitia Brother Spy?
Wategemea vitu vizuri kwa sababu tunakuja kufunga mwaka kitofauti. Kazi ni nyingi ambazo zinakuja tena kubwa kubwa.
Na yule msanii ambaye waga anajisikia uoga kufanya kazi na Spy, amtambue Spy ni mtu gani kwanza kivile?
Spy ni mtu peace tu wa kawaida, alafu mimi si mkorofi kama wanavyofikiria. Yeah.
So mkorofi kivile.
Yeah, mimi si mkorofi.
Brother Spy, tukiangalia kwa sasa hivi una familia nini?
Yeah, na familia, na wake wawili.
Hivi kazi yako sasa hivi ni kitu gani cha maana ambacho ishakufanyia kazi yako hii ya ushuta?
Vitu vingi bro. Kwa sababu na vitega uchumi, kwa sababu na vitu vyangu na project mbalimbali kwa sababu ya kazi yangu tu.
Hivi kuna director ambaye waga unapendelea kumfuatilia?
Yeah. Yeah, wapo wengi.
Kama yupi?
Kuna Kenny na Skana.
Hivi ni kitu gani ambacho kilikushawishi kumfuatilia kwanza Kenny?
Ah, Kenny ni mbunifu sana. Ni mbunifu afu anaona mbali.
Tuseme kupitiana kazi zake waga unajifunza kitu na wewe.
Vitu vingi sana, sio kitu, vitu vingi sana.
Hivi kazi yako ya director ni kazi ambayo ulianza toka nayo huko nyuma au mpaka sasa hivi?
Nafikiri nilianza tokea 2019 mpaka sasa hivi.
Eh bana, leo ulikuwa nami mtangazaji wako Kudra nyuma kamera ukiwa na Mchina Mweusi. Tumeishia hapa kwa leo.